Kwa mafanikio makubwa namna hii tuzo hizi.
Mimi nafikiri kwanza ni washukuru kama kawaida, asanteni sana kwa kuniuliza, manake ndio nafasi ya kuambia wengine ambao hawakufika hapa. Hizi tuzo ni sisi tunaona jambo muhimu sana kwa maana ya maendeleo ya michezo, kwa sababu tunaamini unapompa tuzo kijana, kwa sababu tunadili na vijana na michezo ni vijana, inamtia hamasa. Lakini sasa kitu kikubwa zaidi si kumtia hamasa yeye peke yake, ni kuwatia hamasa pia wengine. Binadamu tuna wivu, tunataka tuone na sisi tufanye kama mwingine anavyofanya. Kwa hiyo mimi nadhani kikubwa sana ni hilo, na tunalichukulia kwa umakini sana. Na niseme mafanikio ya tuzo na hakika yapo, yametokana na ile imani kwamba lazima upate mawazo ya wadau wa michezo ndio ujenge jambo. Kwa hiyo chochote kinachofanyika, aina za tuzo, muda pia wa shughuli, utaona mwaka huu umekuwa mfupi zaidi. Kwa sababu mwaka jana watu walilalamika kidogo kwamba tuzo zenu zimekuwa ndefu mpaka watu tunasinzia. Kwa hiyo ni maoni ya watu, na mimi ni muumini sana wa hilo kwamba lazima tuwasikilize watu, kwa sababu hichi ni kitu ambacho watu wanakuja kuangalia. Wakifika mahali wakikata tamaa, kisipokuwa na hamasa, atakuja nani? Na nia ni watu waone wenzao wamepewa tuzo na kadhalika. Kwa kikubwa zaidi ni ile dhana kwamba ni jambo ambalo linataka lisaidie vijana, lihamasishe vijana ili vijana wafanye vizuri zaidi, kwa sababu lengo letu ni kufanya vizuri. Tunafanya vizuri sasa, lakini bado lazima tufanye vizuri zaidi.
Mchezo wa football unaonekana kama ndio mchezo namba moja ama mpendwa zaidi Tanzania. Lakini leo boxing kama imechukua usiku huu wa tuzo, lakini bado watu wa football wamefurahia. Unazungumziaje hilo pia?
Nalisema kwa sababu gani? Kwa sababu vitu hivi vinatakiwa uwe na vigezo na uvifuate. Na wale wanaofanya kuanisha watu na kuamua nani wa kwanza nani wa pili, kwa kweli wana vigezo na wamevifuata. Kigezo kikubwa ni hicho kwamba timu hizi zicheze michezo ya kimataifa. Hilo ndo kubwa. Sasa inawezekana watu wakatoka hapo, wengine bado wasielewe, mbona hatuwasikii? Hao wengine inawezekana wasikike, lakini ndio wanakuwa na nje, wanacheza nje, kama yule kijana wa swimming anavyofanya, fanya vizuri sana nje.
Timu ya wanawake ya cricket.
Timu ya wanawake ya cricket imefanya. Kwa hiyo nia ni hiyo, vijana sasa wa mpira wa miguu na wao waone wivu, waende wakashinde pia nje. Tunachotaka tushinde nje, sio hapa ndani peke yake, kwa sababu tungependa watu waiheshimu nchi yetu kwa michezo, na utaheshimiwa kwa michezo kwa kushinda. Kama usiposhinda mashindano hayo, basi heshima hiyo haipo. Kwa hiyo ndio maana kwa kusema kweli, na mimi matumaini yangu ni kwamba watu wataendelea kutuunga mkono kusudi ili jambo liwe kubwa zaidi, yawe makubwa zaidi, na pia sasa tuweze kupima sasa, je, tuzo hili limeleta nini mathalan. Hivyo ndio vitu ambavyo tunataka tuifanye sasa hivi, tuifanye kabisa kiutaalamu kabisa, kisayansi, hivi kwamba tuweze kuiendeleza tuzo vizuri zaidi.
La mwisho lakini sio kwa umuhimu, umeongoza football kwa mafanikio, ukifanikiwa pia kuondoa migogoro.
Yeah.
Kama utaweza kushauri chochote kinachoendelea kwenye klabu ya Simba.
Klabu ya Simba.
Nataka nishauri, kwani Simba kuna nini?
Kumeonekana kuna vurugu, kuna migogoro
Kuna migogoro inaendelea, sintofahamu,
Ipi? Ipi hiyo migogoro?
wajumbe wa bodi kujiuzuru.
Hiyo sio migogoro, hii ni kawaida ya uongozi. Ni jambo la kawaida tu. Kwa sababu unapokuwa na uongozi lazima kuna kuwa na hizo tofauti. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, ule uvumilivu sasa wa kuvumilia, mwingine atajiuzuru, baadaye mwingine atakwenda, bwana mbona namna gani, mbona umejiuzuru, tafadhali rudi. Na ndio inavyotokea hivyo. Si watu wanajiuzuru wanarudi, si ndio miaka yote tunaona mwana. Kwa hiyo mimi nadhani lisibebwe sana kwamba ni vurugu, hapana. Tulikuwa tunazungumza na viongozi wengine, tukawa tunawaambia kwamba haiwezekani watu wenye mapenzi timu yao isifanye vizuri halafu wakawa wanachekeana tu. Si kawaida. Kawaida ni kwamba hawataona raha, Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida, lakini sasa baadaye busara lazima irudi, kwamba sasa mfano ukijiuzuru wewe unasaidia nini? Kujiuzuru kwako kunasaidia? Kama kunasaidia vizuri. Lakini kama hakusaidii tungependa urudi utusaidie. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kawaida na yameshatokea siku nyingi, watu wameshakwenda wamesharudi. Lakini mimi kikubwa sana niseme kwamba huwezi ukaendelea kama huna stability kwenye institution. Iwe klabu iwe chama, lazima kuwe na stability. Lazima mfike mahali muwe na ukomavu wa kutofautiana. Mnatofautiana kwa sababu sio lazima mkubaliane kila kitu hata kidogo, lakini bado mnaendelea, huku mnatofautiana, huku mnaendeleza. Mimi nadhani hilo ndio kubwa zaidi.
Asante sana.
Haya, asanteni.